Walileta Waarabu kutoka Misri, lakini wamekuja hapa wakafa ngapi? Walikufa mbili. Leo anataka kumlalamikia Arajiga kwamba ametoa nani, wametoa sio offside sio nini. Hakuna offside iliyotokea. Goli limefungwa zuri, watu wametani, imepigwa katama, watu wameingiza goli. Very simple. Yani uzuri ni kwamba sisi tunasajili wachezaji ambao wachezaji hao ndani ya kitu walichokuwa nacho bado wana talent ambazo wamepewa na Mwenyezi Mungu. Unaelewa vizuri? Yaani ukiacha wachezaji waliokuwa nao bado kuna talent ambayo inaendelea. Kwa hiyo mwisho wa siku wawaige Yanga wanachokifanya, namna gani mashabiki wao wanawahendo viongozi, namna gani viongozi wanawahendo mashabiki, namna gani benchi la ufundi na uongozi wanakuwa wanashirikiana na kwa kitu kimoja. Yote kwa yote, mimi niseme hawa mabwana bado tutaendelea kuwafunga. Hii dabi unayoiona ambayo tunakwenda nayo tutapiga tena nje ndani kwenye ligi na bado kwenye FA tunakwenda kuwaua. Mwanaisha, leo sina sauti, naomba uniache sana. Nitaongea kwa jazba, lakini yote kwa yote Simba jiandaeni, Mangungu mwacheni, fukuzeni kocha aondoke, tafuteni kocha mwingine.
9 mpaka mara 10 mfululizo. Kama Rushaina ndio beki yule unamtegemea kwenye ligi, wanamaliza mshindi wa tatu.
Kichwa kimeliwa.
Oya. Yani I'm so excited kwa sababu yaliongelewa maneno mengi sana, Simba atafuta uteja.
Kichwa kimepigwa kijapigwa.
Lakini mmemwona pia naye Andabwile. Jadu umemwona Andabwile? Jadu umemwona Andabwile? Oya. Sisi hatuna maneno mengi.
Kaja ucho mpya.
Sisi hatuna maneno mengi. Tuliwafunga 2-0 tukaenda kunywa supu ya ngamia.
Andabwile kaja ucho mpya.
This time tunawafunga mara sura imbwa, wasitue kidogo, wasitue kidogo.
Andabwile kawa ucho mpya.
Tunafunga mara 6 mfululizo.
Wachezaji tumeenda kula supu ya kambale.
Mara 6 mfululizo. Mimi nawashauri Simba bora arudi mbugani. Nawashauri Simba bora arudi miguu. Mara 6 mfululizo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mara 6 mfululizo. Mimi nawashauri Simba bora arudi mbugani. Bora arudi miguuni. Mimi nawashauri Simba bora arudi. Simba sisi ni wateja wao sana.
Oya.
Na
Hebu waambie.
sisi Simba ni wateja wao sana. Uzuri wa mashabiki wa Simba, ukiambia kitu wanaridhika. Kama msimu ule waliambiwa wanajenga timu, wakifungwa sisi tunajenga timu, wakitoa sare sisi tunajenga timu. Sasa hivi wameletewa kuskani, wakifungwa sisi tunaskani, wakitoa sare sisi tunaskani.
Ni mwendo wa kuskani. Oya, ile bodi wataleta mpaka kina GB 64. Ile bodi hakuna shughuli, tumeshawafunga. Kesho tukutane Jangwani kunywa supu. Pacome ana injury, Clement Mzize hayupo kwenye mechi. Wakaja na mpango, kocha wao akatuambia Yanga ndio yenye pressure. Sasa waandishi wa habari, mmeona mwenye pressure ni Rushaina na timu yake nzima, na Yanga sisi tumerelax na tumepata matokeo. Yule Alassane Kante, sijui Kante jana wamesema atakuwepo. Leo dakika 20 za mwisho mtaona kuna video naipandisha, anafuatilia tu mpira, ameshika mbao ndefu pale. Oya, Yanga bingwa, tukutane kwenye ligi. Kwa timu ile Yanga tunatangaza ubingwa kabla ya mechi 3 mfululizo.
Kweli Yanga bingwa nakubali.
Alipo kwenye ayo kwenye nini ile
Baya unaposhoot kampe mtu mic chapu.
Yaani hata kama tungeshindana nao vipi, lakini maamuzi lazima yawe kama maamuzi. Hatuwezi kupinga, hatuwezi kukataa, hatuwezi kufanya chochote kile. Lazima tukubali tu Yanga wametushinda.
Okay, labda lazima mkubali kwamba Yanga wamewashinda.
Mchezo lakini ulikuwa mgumu sana. Kama mmeangalia mpira vizuri, mchezo ulikuwa mgumu mno. Lakini yote ya kwa yote tunakubali tu Yanga ni bingwa. No way out.
Ulipokuwa uwanjani leo uliweza kuenjoy kutokana na
Nilienjoy kwa sababu nilikuwa na Yanga wakinipania nakwambia na sina la kueleza kwa kweli, kwa sababu nilikuwa ninawapanikia vibaya mno. Asiniguse Yanga, naweza ngampige kichwa muda wowote.
Uko na uhakika 100 kwa 100.
Kwa kumalizia tu kwamba huyu ni sister wangu na alikuwa yuko Yanga ila akaamua kuhama, sijui unanielewa, akaenda Simba,
lakini shemeji
kampata shemeji, lakini from today nimemrudisha tena upya Yanga, yani namnunulia jezi namkatia na kadi ya wanachama wa Yanga leo hii namnunulia jezi na namkatia kadi ya wanachama wa Yanga.
Eh bana, hebu turudishe kwako, ila kweli
Ya mama Kombe.
Mimi ni Yanga kuanzia leo.
Yanga bingwa!
Yanga bingwa!
Yanga bingwa!
Yanga bingwa!
Kubali hiyo imeisha.
Kwa hiyo kadi ya wanachama na jezi yako lini unachukua?
Kufunga mara 6 mchezo.
Naombeni hiyo jezi niivae sasa hivi.
Wewe pe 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 pe.
Naiombeni hiyo jezi nivae sasa hivi.
Basi labda Lina aweze kuzungumza, jezi unamnunulia lini na hiyo kadi ya wanachama unampa lini?
Yanga raha mpe kadi.
Yaani jezi by tomorrow atakuwa akapata jezi yake ya Yanga na anapata kadi ya wanachama, yaani naongozana naye mguu wake mguu wangu mpaka Jangwani.
Na jina lake.
Anapata jezi na anapata na kadi ya wanachama.
Kwa hiyo inaitwa kwamba amerudi nyumbani.
Amerudi nyumbani.
Kwa nini atoroke? Nyumbani kumenoga.
Kwa nini akimbie makombe? Kwa nini akimbie makombe?
Basi tunakushukuru sana bwana.
Asanteni sana.
Okay.